Allah Azza wa Jalla amewagawa watu wa umma huu katika makundi matatu kwa kiasi cha kujitoa kwao katika kumtii na kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Watu wa umma huu wako katika makundi matatu. Makundi mawili katika hayo ni makundi ya salama. Walio katika makundi mawili hayo wapo katika upande wa salama. Ekesha kundi moja liko baina baina, yani yawezekana mtu akawa katika salama kwa kuwa Allah Taala amemsalimisha, wa ila yawezekana akawa yuko katika kuangamia asipopata rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaqulu Allah Subhanahu, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, thumma awrathna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum dhalimun linafsihi wa minhum muqtasid wa minhum sabiqun bil khairati biidhnillah dhalika huwa alfadlu alkabir. Anasema Allah Azza wa Jalla, thumma awrathna alkitaba, kisha tukawarithisha kitabu, alladhina istafaina min ibadina, wale ambao tuliowachagua katika waja wetu. Faminhum dhalimun linafsi, wapo miongoni mwao yule ambaye mwenye kuidhulumu nafsi yake. Wa minhum muqtasidun, na wapo miongoni mwao yule ambaye ni mkati na kati. Wa minhum sabiqun bil khairati biidhnillah, na wapo miongoni mwao yule ambaye ni mwenye kutangulia mbele kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa minhum sabiqun bil khairati biidhnillah, na wapo miongoni mwao yule ambaye ni mwenye kutangulia mbele katika mambo ya kheri kwa idhini ya Allah. Dhalika huwa alfadlu alkabir, hizo ndio fadla zilizo kubwa kubwa. Allah azza wa jalla amewagawa katika aya hii waja wake katika umma huu katika makundi matatu. Akasema wapo miongoni mwao dhalimun linafsi, yule ambaye ni mwenye kuidhulumu nafsi yake, ye mwenyewe anaidhulumu nafsi yake. Wa minhum muqtasid, na wapo miongoni mwao mtu ambaye yuko kati na kati, hayuko katika upande wa wenye kuidhulumu nafsi wala hajafikia upande wa sabiqun bil khairat, yupo kati na kati. Wa minhum sabiqun bil khairati biidhnillah, na wapo miongoni mwao wale ambao ni wenye kutangulia mbele katika mambo ya kheri kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah ta'ala akasema dhalika huwa alfadlu alkabir, hao walio katika daraja hiyo ya mbele, waliotangulia katika taa, hao ndio walio katika fadla zilizokuwa kubwa kubwa. Anasema al-Imam al-Hafidh Abu al-Fida Ibn Kathir rahimahullah akizungumza aya hii anasema, yakulu ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, thumma ja'alna alqa'imina bilkitabi al'azimi, kisha tukawafanya wale wenye kukisimamia kitabu kitukufu, almusaddiqi lima baina yadayhi min alkitab, kitabu ambacho kinasadikisha yale yaliyo mbele yake katika vitabu vingine. Alladhina istafaina min ibadina, wale ambao tumewateua katika waja wetu. Wa hum hadhihi al-umma, nao ni watu wa umma huu. Qala thumma qasamahum, kisha Allah Taala akawagawa watu wa umma huu ila thalathati anwa, kawagawa katika aina tatu. Faqala Taala, akasema Allah subhanahu wa ta'ala, faminhum dhalimun linafsihi, wapo miongoni mwao yule ambaye ni mwenye kuidhulumu nafsi yake. Wa huwa almufritu fi fi'li ba'd alwajibat, naye ni yule mwenye kuzembea katika kufanya baadhi ya mambo ya wajibu. Yeye ni mwenye kuzembea, ni mzembe katika kufanya baadhi ya mambo ya wajibu. Almurtakibu li ba'd almuharramat, mwenye kuyaparamia na kuyafanya baadhi ya mambo ya haramu. Huyu ndio adhalimu li nafsi, anaidhulumu nafsi yake.
Ana uzembe katika kutekeleza baadhi ya mambo ya taa. Taa yake ina mapungufu ndani yake, swala zake zina mapungufu ndani yake. Swala za wajiba anaswali, lakini hahudhurii swala za jamaa, au anachelewa kuacha swala za jamaa. Huyo ni mufrit, anafanya uzembe katika jambo la swala. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama ametoa maelezo ya uwajibu wa swala ya jamaa pale alipoazimia kwenda kuzichoma moto nyumba za wale ambao hawahudhurii katika swala za jamaa. Kwa hiyo kuto kuswali swala katika jamaa kwa mwanamume, huu ni uzembe. Itakapokuwa hana udhuru wa kisheria wenye kumfanya yeye atakhallaf, abaki nyuma kuacha swala ya jamaa, kaendekeza biashara yake, kashughulika na kazi zake au na michezo na aina mbalimbali za laghau, zikampita yeye swala za jamaa, maana yake huo ni uzembe. Kwa hiyo adhalimu linafsi ni yule ambaye anapuuzia baadhi ya ibada, zile ibada za wajibu yeye anafanya uzembe na anapuuzia baadhi yake, huyo ni mtu dhalimu linafsi. Kadhalika alfi'lu au almurtakibu baadhi almuharramat, dhalimun linafsi pia ni yule ambaye anayaparamia na kuyafanya baadhi ya mambo ya haramu, anafanya baadhi ya mambo ya haramu, huyo ni mtu dhalimun linafsi. Kisha akasema wa minhum muktasid, na wapo miongoni mwao yule ambaye ni mtu wa kati na kati, yule ambaye ni mtu wa kati na kati. Akasema wa huwa almuaddi lilwajibat, mkati na kati ni yule ambaye anatekeleza mambo ya wajib, mambo ya wajib anayatekeleza, ibada zake za wajib anazitekeleza. Atariku lilmuharramat, ambaye anaacha mambo ya haramu, mambo ya haramu anajiepusha nayo. Wakad yatruku ba'dha almustahabbat, na yawezekana baadhi ya wakati akawa anaacha baadhi ya mambo ya sunna. Kuna mambo ya sunna baadhi ya wakati anaacha, lakini ghalibu yake mara nyingi yeye ni mtekelezaji wa ibada za sunna. Hasali swala ya faradhi isipokuwa atahakikisha anaswali na sunna, lakini baadhi ya wakati huzembea katika ibada za sunna zikawa zinampita katika swala, ibada za sunna katika saum, ibada za sunna katika zaka, yani kutoa sadaka akawa anazembea baadhi ya wakati. Huyu ni mtu muktasid, muda wa kuwa anatekeleza ibada za wajib, lakini pia anaacha mambo ya haramu, lakini ana tatizo la kuzembea katika baadhi ya ibada za sunna. Wayafalu baadha almakruhat, na akawa anafanya baadhi ya mambo ya makruhu, baadhi ya mambo ya makruhu huwa anayafanya baadhi ya wakati. Huyu ndiye mtu muktasid, mtu mkati na kati. Kisha akasema wa minhum sabiqun bil khairati biidhnillah, na wapo miongoni mwao yule ambaye ni mwenye kutangulia mbele katika mambo ya kheri kwa idhni ya Allah. Akasema al-Imam wa huwa al-fa'ilu lilwajibat, naye ni yule ambaye anatekeleza mambo ya wajib, walmustahabbat, na anatekeleza mambo ya sunna, atariku lilmuharramati walmakruhat, kadhalika anawacha mambo ya haram na anawacha mambo yaliyo makruhu, wa baadhi almubahati, na anaacha baadhi ya mambo ya mubaha, yani tawarrua, kwa ajili ya kujichunga, anaweza akaacha baadhi ya mambo ya mubaha pia, baadhi ya mambo ya halali. Kwa hiyo huyo ndo asabiqu bil khairati biidhnillah, ndio ambaye ametangulia mbele katika mambo ya taa kwa idhni ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo huyo ni yule ambaye anatekeleza mambo ya wajibu, mambo ya wajibu hazembei, anatekeleza, lakini kadhalika anatekeleza ibada za sunna kwa utimilifu wake, kamilifu wake. Kadhalika anaacha mambo ya haramu, anaacha mambo ya makruhu. Kadhalika huenda wakati mwingine akaacha baadhi ya mambo ya halali tawarrua, kwa ajili ya kujichunga asiingie katika haramu, kwa sababu wakati mwingine kuna mambo ya halali, lakini kuyafanya kwake mambo hayo kunaweza kukampelekea mtu kuingia katika mambo ya haramu. Basi kadhalika yeye huyawacha mambo hayo kwa ajili ya kuweka salama dini yake. Huyu ndo asabiqu bil khairati biidhnillah, na hawa ni watu wachache mno katika umma huu. Katika vigawanyo hivi vitatu, yule adhalimu linafsi Na yule ambaye ni almuktasid, na yule ambaye ni asabiqu bil khairati biidhnillah. Walio upande wa salama ni wale ambao ni muktasidun, walio wakati na kati, wanatekeleza ibada zao za wajib na wanajiepusha na mambo ya haram, lakini kadhalika wanafanya ibada za sunna, mara nyingi wanafanya hivyo na wanaacha mambo ya makruhu. Hawa wapo katika upande wa salama kwa sababu wao ni watu wa kati na kati. Lakini pia walio upande wa salama ni wale waliotangulia katika kheri, wenye kutekeleza ibada za wajibu, kadhalika wenye kuacha mambo ya haramu, wenye kufanya ibada za sunna, kadhalika wanaacha mambo ya makruhu na baadhi ya mambo ya mubaha ya halali kwa kuogopea wasije wakaingia katika haramu. Hawa ndio waliotangulia mbele zaidi katika kheri, na hawa ni watu wachache mno katika umma huu, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, wasabiquna as-sabiqun, na wale waliotangulia wa mbele kabisa, ulaika almuqarrabun, hao ndio wenye kukurubishwa kwa Allah subhanahu wa taala.